Unaangalia Juu Media.
Naam, ebana, shukran sana kwa mara nyingine tena. Ebana, mimi naitwa ZubePresenter, niko na chambuzi la kimataifa, mimi napenda kumuita AhmadMziwanda. Lakini today tutazungumzia zaidi ndani ya klabu ya Simba Sports Club ambapo jana Simba Sports Club alipata ushindi mnono kabisa, ushindi wa magoli 4-2 dhidi ya Mtibwa Sugar. Ebana, Somo Times niko na AhmadMziwanda, chambuzi la kimataifa, atatupa mengi ambayo yalijiri. Hebu kwanza tumsikilize AhmadMziwanda. AhmadMziwanda, habari yako kaka?
ZubePresenter, mimi sijambo, habari za asubuhi.
Ebana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu za masiku mengi. AhmadMziwanda,
Tujambo kabisa, tumepotezana kwa muda lakini tumerudi na urejeo wetu umekuwa ni wa nguvu zaidi. Kwa hiyo tunayo mazuri mengi ya kuwaletea wasikilizaji na watazamaji wetu wa Juu Media.
tuna mengi ya kuzungumza ndani ya timu ya Simba Sports Club ambapo hatutoanzia katika ngao ya jamii, lakini hebu tuanzie mchezo wa jana ambapo ulipigwa pale uwanja wa Madungu. Hebu AhmadMziwanda, nataka utuambie Simba Sports Club bado naiona haijawa katika mfumo, kitu ambacho kinawapa mashabiki wa Simba Sports Club hasira. Kwa sababu jana Simba Sports Club alipata magoli mawili kipindi cha kwanza, lakini hazikupita dakika nyingi magoli yale yakarejeshwa. Hebu AhmadMziwanda tuambie kiufundi zaidi, unadhani Simba Sports Club tatizo liko wapi?
ZubePresenter, nadhani ni mwanzo wa msimu na Simba Sports Club pamoja na kuruhusu magoli hayo mawili, lakini wamepata alama tatu kwa ushindi huo wa mabao 4-2. Lakini ZubePresenter, nikwambie tu, nadhani timu bado haijawa na muunganiko mzuri, hakujawa na balance nzuri baina ya eneo la ulinzi na eneo la ushambuliaji. ZubePresenter, kama utaangalia katika michezo miwili ambayo Simba Sports Club walicheza kule Tanga katika ngao ya jamii kule na wakaibuka mabingwa kwa kuchukua ngao ile ya jamii. Simba Sports Club hawakufunga hata goli moja ndani ya dakika 90 za mchezo, lakini wakashinda katika hatua ile ya nusu finali kwa hatua ya mikwaju ya penalty, na katika hatua ile ya finali nayo katika mikwaju ya penalty wakaweza kupata ushindi dhidi ya watani wao Young Africans. Kwa hiyo ZubePresenter, utaangalia katika mchezo wao wa kwanza wa ligi wameweza kupata magoli 4. Ukiangalia katika michezo yao ile miwili Simba walikuwa wanacheza defensive game, na ndio ilipelekea wasiweze kupata magoli yoyote katika michezo ile miwili waliocheza, lakini pia hawakuruhusu goli lolote kufungwa. Kwa hiyo ZubePresenter, utaangalia jana walikuwa wamejiachia sana, mabeki wao walikuwa wanafanya makosa mengi ambayo hata Mtibwa Sugar wangekuwa watulivu zaidi wangeweza kupata magoli mengi zaidi, na hata mchezo huo kumalizika kwa sare, kama sio wakishinda vile.
Lakini wengi wanadai kwamba Robertinho Oliveira bado hajaingia kwenye mfumo wa wachezaji. Hii AhmadMziwanda ina ukweli ndani yake?
ZubePresenter, kusuka timu ni kitu kingine na wachezaji kuingia katika mfumo ni kitu kingine, na sio ndoto ya usiku mmoja. Kwa hiyo ZubePresenter, nadhani ni swala la muda tu, mwalimu apewe muda. Kama ukiangalia katika msimu uliopita alikuwa na wachezaji wengine na baadhi ya wachezaji ambao alikuwa nao wameondoka katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba na wamekuja wachezaji wengine wapya. Kwa hiyo kuiunganisha timu irudi katika hali yake na kucheza vile ambavyo mwalimu anataka inahitaji muda, ZubePresenter.
AhmadMziwanda, tumeona Simba Sports Club ina maingizo mapya mengi akiwemo Jose Luis Miquissone, Fabigas Ngoma na baadhi ya wachezaji nyota wa kigeni, lakini zaidi tunamkuta Robertinho Oliveira akiwaacha benchi wachezaji wale. Abu AhmadMziwanda, unaweza kutuambia kwa fundi ni kitu gani ambacho anakifanya kocha huyu ili mradi kuweza kuacha wachezaji wale nje?
Jana mwalimu baada ya mchezo alihojiwa na kituo kikubwa cha televisheni, I mean Azam TV, na akaeleza kuwa bado timu iko katika transition na bado muunganiko anaendelea kutafuta na kupata combination nzuri dhidi ya maeneo yale matatu makuu, eneo la ulinzi, eneo la katikati ya uwanja, I mean eneo la midfield pamoja na eneo la juu, eneo la attacking zone. Kwa hiyo ZubePresenter, mwalimu bado anaendelea kutafuta muunganiko na ndio maana anaendelea kufanya rotation kupata cream ile ya first 11 ambayo atakuwa akiamini na kuanza nayo katika michezo mbalimbali. Kama utaangalia katika mchezo wa jana aliingia Hussein Kazi ambaye ametokea Geita Gold, lakini pia aliingia Luis Jose Miquissone ambaye pia ni ingizo jipya, lakini Che Malone alianza mwanzo mwisho, lakini hakuwa na fitness kama ile ambayo alikuwa nayo kule katika uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga.
Pengo la Inonga wengi wanadai bado lipo katika klabu ya Simba Sports Club toka apate majeruhi katika kombe la ngao ya jamii. Vipi AhmadMziwanda?
ZubePresenter, hata mwalimu mwenyewe mwalimu Robertinho Oliveira ameeleza jana, amesema kwamba Henock Inonga ni miongoni mwa madifenda bora barani Afrika kwa wakati huu. Kwa hiyo ZubePresenter, kukosekana kwake ni pengo na pigo, na nadhani hata makosa ambayo yalikuwa yakifanyika jana nadhani ni kukosekana kwa Henock Inonga katika eneo la ulinzi la klabu ya Simba.
AhmadMziwanda, miongoni mwa nyota ambao walifanya jana kupata ushindi wa magoli 4 ndani ya klabu ya Simba Sports Club ni Onana na Fabrice Ngoma. Lakini nimeona baadhi ya wachezaji hawa ni wachezaji ambao wamekuja kwa moto mkali, si viwanja vya nyumbani tu, lakini even outside katika viwanja vya nje. Hebu AhmadMziwanda, tupe siri ya mafanikio ya wachezaji hawa.
Fabrice Ngoma kutoka Al Hilal ya kule Omdurman nchini Sudani, very talented player, na nadhani amekuja kudhihirisha hivyo, na hata watani wao Simba Sports Club, I mean Young Africans walikuwa wakimuhitaji akuja kuvaa jezi ambayo alikuwa akivaa Faisal Salum Abdallah Feitoto, lakini Simba wakaweza kuwazunguka na kupata saini ya Fabrice Ngoma. Na nadhani ni mchezaji mzuri na mchezaji wa aina yake, mwenye hadhi ya kucheza ligi namba 5 barani Afrika, I mean NBC Premier League. Na nadhani ni wakati wake wa kuonyesha thamani yake, kwa nini amesajiliwa katika klabu ya Simba. Lakini ukimzungumzia pia Onana, naye ni mchezaji mzuri, ametoka kule nchini Rwanda akiwa MVP, lakini pia akiwa mfungaji bora wa ligi kuu kule nchini Rwanda. ZubePresenter.
Kipi kimeongezeka na kipi kimepungua katika msimu huu mpya wa NBC Tanzania Premier League 2023 2024?
ZubePresenter, nadhani tu ni kujibu tu kilichoongezeka ni timu ngeni ambazo zimepanda ligi. Tumeona ujio wa Mashujaa ambao katika mchezo wao wa kwanza wameshinda dhidi ya Kagera Sugar kule katika uwanja wa Lake Tanganyika kule mjini Kigoma. Lakini pia tumeona ingizo jipya jingine Kitayose wameweza kupoteza ndani ya dakika 12 tu na mchezo ule kumalizika kwa mujibu wa kanuni za ligi. Kwa hiyo ZubePresenter, nadhani sasa hivi ni mwanzo sana, ni mwanzo wa ligi kuzungumza kwamba nini kimeongezeka na nini kimepungua kwa sasa hivi ni mapema. Nadhani tuwatupie jipya haya maingizo mapya ambayo wamepanda ligi kwa msimu huu ZubePresenter.
Unadhani katika msimu uliopita na msimu huu mpya wa 2023 2024 ni msimu gani ambao unatabiri utakuwa mgumu zaidi, AhmadMziwanda?
ZubePresenter, msimu huu nadhani utakuwa na ushindani mkubwa zaidi. Ukiangalia timu nyingi zimefanya sajili bora kabisa. Kwa hiyo ukiangalia hata wachezaji ambao walikuwa katika vilabu hivi vikubwa na wameachana navyo, wameenda katika timu zingine na wameenda kuongeza ushindani huko, wakizitumikia hizo klabu zao mpya.
Bana, mimi naitwa ZubePresenter, niko na chambuzi la kimataifa ambapo ametupa mengi kibao kuelekea katika msimu huu mpya ambapo tayari jana Simba Sports Club ametupa karata yake ya kwanza kule maeneo ya Morogoro. All more times mimi ni ZubePresenter, lakini niko na chambuzi la kimataifa, tunazidi kuiwakilisha vyema kabisa only my YouTube channel ya JUU Media. AhmadMziwanda, hebu kwa dakika moja una kipi cha kuambia mashabiki wa vilabu hivi vikubwa, I mean Simba na Yanga, lakini mashabiki wa YouTube channel ya JUU Media?
ZubePresenter, nadhani kwa ujumla tu kwa mashabiki wetu na wafuatiliaji wa YouTube channel ya JUU Media, wasiache kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili wapate notification zote ambazo katika taarifa zote tutakazokuwa tunawawekea ZubePresenter.
Basi nami nashukuru sana, lakini mashabiki zetu wakipatikana kule maeneo ya Songe Kilindi, akiwemo dadangu kipenzi, namzungumzia Hadija, tunamwambia All More Times aendelee kufuatilia YouTube channel yetu ya JUU Media, tukiwa tunazidi kufanya yale makubwa zaidi ndani ya YouTube channel yetu. Lakini mwanasheria wangu ambaye ananifuatilia kwa sasa namzungumzia Frank 17, pia naye akipatikana kule maeneo ya Kilindi. All More Times bana, mimi naitwa ZubePresenter. Kama nilivyokuambia nilikuwa naye chambuzi la kimataifa AhmadMziwanda, tukizidi kukupa burudani kabisa ndani ya YouTube channel yetu ya JUU Media. Mimi nikwambie tu endelea kusikiliza habari zetu za JUU Media. Kwa heri na bye bye.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya JUU Media.